Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK.
Kumbuka, umaskini ni roho, magonjwa ni roho, lakini tusisahau vyote hivi vinatokana na koo tunazotoka. Upande wa baba yako, upande wa mama yako, upande wa mme wako, upande wa mkeo. Tafakari. Unasikia watu tafakari, kaa chini utafakari. Kwa nini nayapitia haya? Kwa nini iwe kwangu tu? Tafakari, kaa chini. Yesu ambaye ni Kristo, yeye ni ufahamu. Na kama yeye ni ufahamu, manake unapompa nafasi akakaa ndani mwako, ukamruhusu, watu wa Mungu, magonjwa hayatapata nafasi ndani mwetu. Narudia tena, changamoto tunazozipitia zinapitia ni kwa sababu hatujaamua kumpa nafasi Yesu ambaye ni Kristo wa urejeo ndani ya ukoo mpya wa Mwansasu. Kumbukeni, ukoo mpya wa Mwansasu ni Israeli mpya. Inanena urejeo, inanena kufanikiwa. Kwa nini huu ukoo unanena kufanikiwa? Ni kwa sababu ukoo ambao ulikuwa nao upande wa baba yako, upande wa mama yako, upande wa mmeo, wa mkeo, ulinena magonjwa, ulinena umaskini, na wengine walienda mbali zaidi, ufukara. Hatufanikiwi watu wa Mungu, tunahangaika ni kwa sababu ya koo tunazotoka. Yaani asikudanganye mtu. Mimi ni mtume, nimetumwa nije niachilie ufahamu, ujue, elimu. Unateseka yote kwa sababu hujampa nafasi Kristo wa urejeo. Ndani ya moyo wako umeachilia dini, madhabahu zako, mila na desturi ndo zimekaa humo. Hizi dini, madhabahu zako, mila na desturi, asili yake ni hayo maisha unayoyaishi: umasikini, magonjwa, shida, tabu. Unajua tunapofikia hali ya kusema shida, tabu, hiyo familia shida kweli. Yaani manake bandika bandua, wewe ni tabu tu. Na yote hayo ni kwa sababu ya ukoo unaotoka. Hujachelewa. Ufanye nini? Chukua hatua kumpa nafasi huyu Yesu ambaye ni Kristo wa ukoo mpya wa Mwansasu, wa urejeo, ambaye asili yake ni upendo, kunyenyekea na kuvumiliana. Wengi mko mahala hapa ni kwa sababu kwenye koo mnazotoka kuna mafarakano. Ndo wengi mko hapa, ndo chanzo cha hayo matatizo ulionayo. Babu yako alikunenea mabaya, bibi yako alinena mauchafu mengi, shangazi yako, mjombako, na hawa wote ni ukoo.
Ulikoolewa ndo chanzo cha hayo unaopitia. Ni kwa sababu kuna vitu walinena, walitamka ubaya, walitamka laana. Haiwezekani, haiwezekani wanasema. Lakini ufanye nini? Ni lazima ukubali kumpa nafasi Yesu ambaye ni Kristo wa ukoo mpya. Zingatia sana mara, wa ukoo mpya wa kiroho, ukoo mpya wa kiroho wa Mwansasu ni ukoo ulioridhiwa, ni Israeli mpya. Hakutakuwa na magonjwa, hakutakuwa na shida, wala hakutakuwa na njaa. Kwa ukiona umesema upo kwenye ukoo mpya wa Mwansasu wa urejeo, tambua kwamba wewe bado hujabadilika. Hilo wala tusifichane, tambua hivyo. Hii ni ahadi, ni ahadi ambayo tumeahidiwa na Mungu. Mungu alituahidi kwamba ataachilia mwana wake wa pekee ashuke kwetu sisi. Atakaposhuka tukiweza kumpokea, ndio neema kwetu, ndio pona yetu. Kwa hiyo Mungu alijenga kusudi lake. Tuko mahala hapa watu wa Mungu, tunataka tutambue kusudi lake Mungu. Kusudi lake Mungu la kumwachilia mwana wake wa pekee aje chini ya jua. Lengo kubwa ni kuona ukipokea amani, kusiwe na magonjwa ndani ya maisha yako. Kwa hiyo ninaposema Israeli mpya, namaanisha nafsi ya kwake Yesu ambaye ni Kristo ndani ya ukoo mpya wa Mwansasu ndiko kuna amani. Nenda uendako. Unajua siku zote wanajaribu kusema kwamba hapa ni Edeni. Utatoka sana hapa, utaondoka sana hapa, utaisema sana hii huduma, utaikataa sana hii huduma, lakini kuna siku hapa ni lazima tu. Hilo nawaambia, hapa ni lazima. Ni kwa sababu ya nini? Mungu ametaka, na Mungu ndo aliyepanga kwamba ye dunia nzima watu watamtafuta, pa kumpata ni wapi? Homina, anga la Njombe, ndipo kuna Israeli mpya. Ile Israeli mpya ndiyo inayotoa amani katika kila familia. Ukoo mpya wa Mwansasu ni ukoo uliobarikiwa. Kwake Yesu Mungu ameanzisha jumuiya mpya. Umeelewa? Jumuiya mpya kwa lugha rahisi inaitwa Israeli. Kwa hiyo Israeli mpya isiyo na magonjwa, isiyo na shida wala dhiki, utaikuta kwenye ukoo mpya wa Mwansasu. Wengi hawawezi wakaamini. Unajua sasa na ukiwa duniani watu wanasema usitukane ukunga, uzazi ungalipo. Wamama mnaendelea kuzaa. Wakunga hawa ni manesi, manesi wanaowahudumia kina mama, hebu waheshimu sana. Hata kama mmeokoka wafanyeje? Kwa sababu mnaendelea kufanyaje? Kwa sababu mnaendeleaje? Heshimu sana ukoo mpya wa Mwansasu, iheshimu sana Homina, imeridhiwa na Mungu, ndio Israeli mpya. Hata uitukane, hata ukimbie, hata uiseme, kuna wakati, kwa sababu dunia nzima Mungu ameridhia ili anga. Huwezi ukaamini, ni kwa sababu wewe ufahamu wako bado haujachukua nafasi.
Anakuambia Masia, mfalme wa wafalme, ambaye kwake makusudi na mpango na nia wake Mungu umefikia kilele. Ndio huu wakati. Unajua ukikaa Njombe kwa sababu mnalima viazi na maparachichi unaweza ukajidharau hivi. Unaweza ukajidharau. Unaweza ukajidharau. Hata ungekuwa Marekani, hata ingekuwa Asia yote, Israeli mpya wataitafuta hapa. Haleluya. Haleluya. Nini? Ni wakati umefika, kusudi lake Mungu ndio limetimia. Magonjwa yote duniani suluhisho lake liko Homina. Haleluya. Ufanye nini mtu wa Mungu? Jenga imani. Mimi watu wa Mungu, jenga imani ya kiwango cha ya juu. Ile imani ukiishi hakuna kitakachoshindikana. Lakini tusisahau Mungu wetu anajitambulisha katika upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Tukienda mbali zaidi, uokovu ni mabadiliko ya nini? Ya tabia. Amua kuanzia sasa. Mwambie jirani yako, amua sasa. Amua sasa. Mwambie tena. Amua sasa. Mwambie tena. Amua sasa. Watu wa Mungu, tukiamua katika roho na kweli kumtumikia Kristo na tukampa nafasi kwenye familia zetu, magonjwa, hata wangetoa sadaka gani, hata wangenena ubaya gani, hautakufikia. Ni kwa sababu anayeishi ndani mwako kwa wakati ni Kristo. Kristo harogwi. Haleluya. Haleluya. Anayeishi ndani mwako, mtu wa Mungu, si wewe unayejiona hivyo. Ni Yesu ambaye ni Kristo wa urejeo wa ukoo mpya wa Mwansasu. Huu ukoo mpya, watu wa Mungu, umeridhiwa dunia nzima. Mungu yuko hapa, magonjwa yatatolewa hapa. Umenielewa? Kubali tu kukataa ukoo wako wa kiroho, kuikataa dini yako kwa maisha ya kiroho. Mkubali Mungu ambaye ni wa urejeo, Israeli mpya, ukoo mpya wa kiroho. Hapa naomba mnielewe, ukoo mpya wa nini? Ukoo mpya wa nini? Vita yetu si ya damu na nyama, iko kwenye ulimwengu wa roho. Muda wote, masaa yote, ondoka mwilini, rejea rohoni. Mwite huyu Mungu, mtafute huyu Mungu, msumbukie huyu Mungu, utaona maisha yako yatakavyobadilika. Narudia tena, imani ni kuwa na hakika, kuwa na uhakika na wokovu wako kwamba Mungu wako yuko mahali hapa. Lakini hakuna ibada isiyokuwa na sadaka. Tumeletwa chini ya jua ili tumfanyie ibada Mungu, na katika kumfanyia ibada Mungu lazima tumtolee sadaka. Manake kazi za mikono yetu Mungu anaenda kuzibariki, lengo na kusudi zinabarikiwa ili tumtolee nini? Sadaka. Hilo naomba ujue pande zote mbili, kila falme popote napokuwa falme ni lazima sadaka iwepo. Popote ambapo pana taifa na rais yupo, lazima wananchi wake walipe kodi. Ndio maana ya sadaka, lazima walipe nini? Lengo na kusudi la ile kodi ili utambuliwe. Kwa hiyo utambuzi wetu mbele zake Mungu katika ibada ni sadaka. Lengo kubwa, damu iliyomwagika msalabani ili ikufanyie kazi, ili itumwe ikakutetee, ni lazima utoe sadaka, ni lazima ufanye ibada kwa njia ya sadaka. Hakuna lisiyowezekana. Hata kama wangekuloga karne ipi, hata kama wangechanganya waganga wa kila aina gani, ukiweka moyo wako ndani ya sadaka, hakuna lisiyowezekana. Tunda la Roho, tunda la Roho. Upendo watu wa Mungu ni maisha, na maisha ni upendo. Ukiona unasumbuka sana maisha, tambua kwamba ndani ili tunda huna. Na tukumbuke ili tunda ndo Mungu mwenyewe, manake huna Mungu.
Kwa ili Mungu afanye kazi ndani mwako, jitahidi sana ili tunda lipate nafasi. Kilichokuwa kinatafutwa pale msalabani ni ile damu. Mimi nawaambia, shetani angejua wala singeruhusu Yesu kupelekwa msalabani. Yaani angejua wala singeruhusu. Kwa sababu anguko lake shetani na silaha kubwa ya kanisa ya kumwangamiza shetani ni damu iliyomwagika pale msalabani. Lakini ile damu ili iweze kufanya kazi ni lazima utoe sadaka. Ndio maana unakutana na wenzetu upande wa pili, lazima watoe sadaka za wanyama. Lengo na kusudi ndani ya wale wanyama ni damu iliyokuwa inatafutwa. Ni damu inayotafutwa. Si mko hapa watu wa Mungu, mmeenda mwa waganga, mmeenda kutambika. Lete kuku. Sio kwamba mganga anamtaka ale yule kuku. Damu. Na tuwimbo twenu kule. Wanaimbaje katika wimbo? Sijui waganga wajanja sana. Kwa nini hawawaagizi mlete matembele? Wanasema mlete kuku. Wanapenda sana nyama waganga. Waganga ni kumbe zile hawapendi nyama. Wanawaagiza mpeleke kuku, mbuzi, ng'ombe. Kinachotafutwa ni damu. Hakuna ibada isiyo na damu. Hakuna sadaka isiyoambatana na damu. Haya ni maarifa. Unajua kanisa la sasa kuhubiriwa sadaka wanaona ni kesi. Shetani anajua. Kanisa la sasa hawahubiriwi kuhusu sadaka. Na ukiwahubiria kuhusu sadaka wanastuka. Kwa nini mnastuka? Aliomo ndani ya mioyo yenu anajua ni anguko kwake, kwa sababu tayari unakuwa umefunguliwa nini? Ufahamu, ukajua siri ya ushindi. Mtu wa Mungu, siri ya ushindi pekee ni damu iliyomwagika pale msalabani. Narudia tena, shetani angejua asingeruhusu Yesu asulubiwe pale msalabani. Watu wa Mungu, hayo unayopitia ni kwa sababu kuna mtu alikuendea kwa mganga, akapeleka kuku, akapeleka mbuzi, akapeleka ng'ombe. Mengine ni siri, ng'ombe asiye na manyoya. Wewe hujui mwanao mauti ulimpata ukazika, hujui ni kwa nini. Kuna ibada mahala ilifanyika, lengo kukufunga wewe, kufunga hatima yako. Hayo unayopitia ni kwa sababu kuna pahala sadaka ilitolewa, kuna ibada ilifanyika. Naomba ujue, amka kanisa. Ndio maana leo hii makanisa na wapinga Kristo wanaongezeka kwenye makanisa. Unasikia utahubirije sadaka? Wewe Kristo amerejea. Na maana ya kurejea kwake Yesu ambaye ni Kristo ni kuachiliwa nini? Ufahamu.
Tujue hakuna kifungo, hakuna ibada inayofanyika bila sadaka. Kama mwanao anaumwa, kuna mahala walitoa sadaka. Ukikwepa sadaka wewe, maana yake damu ya Yesu haitafanya chochote kwako. Mimi ni mtume, kumbukeni, nimetumwa nilete haya. Ndio maana mimi ni jasiri kuhubiri sadaka, kwa sababu ni mtume. Yesu ambaye ni Kristo amerejea. Na katika urejeo tumefunguliwa nini? Tumeambiwa tutatawala.
Maanake umeteseka miaka mingi na mwanao na familia yako na we mwenyewe maisha. Huu ndo wakati wa kuwa huru. Haleluya. Matatizo na changamoto tunaopitia wanadamu wanapitia chini ya jua ni madhabahu za koo, makabila tunayoyatoka chini ya jua. Hizi madhabahu zimeungana, zina wakala, zina agano na shetani. Kwa hiyo yote haya ambayo jamii na wanadamu wanapitia ni kwa sababu kuna maagano yalifanyika kati ya mwanadamu na shetani toka kizazi cha kwanza mpaka sasa ulipo wewe. Ningependa ujue na utambue kwamba hayo yote ndio chanzo cha matatizo. Kwa Yesu ambaye ni Kristo amenituma mimi kwa ajili ya kushughulikia hizo madhabahu. Wewe ukiamua, ukikubali, ni lazima hiyo madhabahu ikuachilie, kwa sababu Yesu ambaye ni Kristo ni wa haki. Sio rahisi sana, sio vitu vyepesi. Ndio maana unakutana na watu wanang'ang'ana dini, kwa sababu madhabahu za koo za vimila zimekaa katikati ya dini, katikati ya madhehebu, katikati ya Upentekoste. Ndio maana unaona ndani ya dini kuna magonjwa, kuna umaskini. Ndani ya Upentekoste kuna magonjwa, kuna umaskini. Ni kwa sababu Yesu ambaye ni Kristo hayupo katikati yao, bali madhabahu za koo zipo katikati yao. Watu wa Mungu, koo zetu na makabila yetu wamebadilisha tu aina ya ibada. Badala ya msituni wamekaa kwenye majengo kama haya. Naomba ujue hilo. Badala ya kufanya ibada msituni, wanafanyia ibada kwenye majengo ukisasa. Lakini ibada, nani anayefanyiwa ibada? Ni miungu husika yako na jamii husika ambayo imekusanyika mara pale. Ndio maana Mungu amesema niwaambie kwamba uokovu ni mabadiliko ya tabia. Achana na tabia ya ukoo unaotoka, kabila unalotoka. Tubadilike tukitaka kupona, lakini tukitaka tutoke hapa tulipo, mioyo yetu iachiliwe, tukubali kubadilika, kuachana na mila na desturi za makabila yetu, mila na desturi za koo tunazotoka. Tukiweza hilo, tutamwona Yesu ambaye ni Kristo. Kwa namna gani? Lengo na kusudi la kuja kwake Yesu ambaye leo hii ni Kristo, kusudi lake ni kuondoa laana, kuondoa mikosi ambayo wazazi wetu walinena, babu zetu walinena, bibi zetu walinena, wajomba walinena. Hizi laana zilizonenwa kwenye makabila na kwenye koo ndo chanzo cha magonjwa na huo maskini. Wewe kubali. Zikatae. Kiri kwa kinywa chako.